Wakati panapotokea hali hii ya mshtuko ambao binadamu wanakuwa hukuutarajia, siku zote faraja yako inatokea kwa wenzako wa karibu, majirani zako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, kwamba watakuwepo na wewe ili angalau kukufariji, angalau kukupa lugha ambayo itakuwezesha uweze kufarijika. Kwetu sisi wa Azam Media na Said Salim Bakhresa Group kwa ujumla, kwa kweli mmetufariji sana. Jana tulipopata habari hizi, sisi hapa management tulikuwa kwenye kikao chetu cha kawaida tu cha Jumatatu, tukiwa tunazungumza mambo mengine, na ndipo tukapata taarifa hii kutoka kwa Wasamaria mema ambao walipata ajali hii, waliona ajali hii, kwa sababu tulikuwa na kundi la wafanyikazi wetu 8 kwenye hii gari na madereva wawili, na kwa hali ambayo ilitokea ni kwamba hakukuwa hata na mmoja alikuwa katika hali ya kuweza kueleza chochote, na hiyo ndio ilianza kutushtua kwamba bila shaka hiki kitendo si cha kawaida. Kwa hiyo tulianza kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria mema na watu walikuwa wakipita pale, na sisi tulipata mshtuko mkubwa, mshtuko kwa kweli, kwa sababu pamoja na kwamba tumezoea kukaa na kuzungumzia masuala mbalimbali ya utendaji wa kazi, lakini nikubali na wenzangu tuliokuwa nao, ilichukua karibu saa 2 kuanza kutafakari tunazungumza nini. Maana tulikuwa tunajadili mambo lakini hata wenyewe hatuelewi tunazungumza nini, hatujui tufanye nini, hatujui wapi kuanzia, ili mradi tulikuwa ni mshtuko mkubwa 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 sana. Lakini tunashukuru hatimaye tulipata nguvu za kuweza kujipanga vizuri na kuweza kutekeleza, tukijua kwamba ni wajibu wetu hatimaye wapenzi wetu hawa tuwalaze vizuri, tuwape kila heshima inayostahili ili waweze kurejea kule ambako Mwenyezi Mola mwenyewe amependa warejee. Kwa jumla, kwa ufupi tu ni kwamba tumekuwa tukipata mialiko ya kufanya kazi mara kwa mara ya kitaifa hii, na inapokuja tunaifanyia kazi kama inavyotakiwa. Jumapili tulipata taarifa kutoka kwa wenzetu wa TANAPA kwamba wangependa tushirikiane nao katika shughuli kubwa ya kitaifa ambayo ilikuwa ifanyike leo kule maeneo ya Chato. Kwa hiyo upesi upesi tu tukajipanga, ni Jumapili, na huwezi kuamini kwamba katika siku ya Jumapili mtendaji kama mimi mfano kuweza kufanikiwa kuwapata watu haraka haraka waweze kufanya kazi ya kuondoka. Watu wana mambo yao, vijana wana shughuli zao, lakini haikuwa hivyo kwangu au kwetu sisi viongozi. Tulipopitisha neno moja tu kwa vijana hawa, ilikuwa ni message kwa wao wenyewe, wakajipanga wakaondoka. Huo ndio ulikuwa utayari wao siku zote, na hiyo ndio ilikuwa sifa yetu kwetu sana kwa vijana wa Azam. Wameshajenga utamaduni huo wa kuwa tayari kuweza kufanya, na hasa linapokuwa ni swala linalohusiana na taifa. Walijipanga wenyewe, sisi tulibadilisha kumalizia tu zile ambazo tuseme ni logistics move. Tafuta at least mafuta yatapatikana wapi, gari litapatikana wapi na vitu vingine, lakini hawa walikuwa tayari, 8 walikuwa tayari kuondoka. Waliondoka hapa Jumapili jioni, wakaenda wakalala Singida. Walipumzika. Asubuhi Jumatatu jana majira ya saa 1 waliamka ili kuweza kumalizia mkondo uliobaki wa safari kuelekea Chato, tayari kwa kazi ya kufanya leo. Muda mfupi tu baada ya pale, kama saa 1:30 baada ya hapo, wakapata ajali hiyo ambayo ndio ilikuwa mwisho wa hatima ya maisha yao. Watano walifariki pale pale: Salim Mhando, Saidi Haji, Florence Ndibalema, Charles Mandwi na Silva Kasongo. Ikawa Mungu amewachukua. Waliondoka hapa wakiwa hawafahamu kwamba tayari mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe yalikuwepo pale. Na wakumbuka karibu mimi kwa karibu sana, kwa sababu karibu watatu wao katika wiki iliyopita walikuja ofisini kwa mazungumzo mbalimbali ya kikazi, na wengine tukabaki tunacheka na kufurahi. Ndio ilikuwa desturi ya watu hao, lakini mwisho wao wako hapa.
Mohamed Mwishehe na Thanos Masawe na Mohamed Mainde wao walipata majeruhi. Wengine kidogo hali zao si nzuri sana, lakini Mwenyezi Mungu inaonekana amewarehemu na wanaendelea vizuri. Wawili ya Thanos Masawe na Mohamed Mainde wako Arusha hivi sasa katika hospitali ya Sirian kule, wamefikishwa jana na wenzetu wa TANAPA, na tunashukuru sana wenzetu wa TANAPA kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo wametusaidia. Tulipata msaada mkubwa wa kutoka serikalini ambao ulifanya kazi yetu hii ikawa nyepesi sana. Mshikamano uliotokea na umoja ulioonyeshwa na Watanzania kwa ujumla kwetu sisi umetupa faraja sana. Tunajua tumewapoteza wenzetu hawa vijana waliokuwa na moyo wa kupigana, vijana ambao walikuwa tayari kufanya lolote kwa sababu ya taifa lao. Lakini tungependa kuwaahidi wananchi kwa ujumla, kwa sababu ya moyo mliotuonesha, tuna uhakika kwamba tutazidi kufanya mema kwa ajili ya taifa letu, na uhakika kwamba Azam Media hatutarudi nyuma, tutakwenda mbele sana na tutapiga hatua kuwa miongoni mwa vyombo vya habari vyenye uadilifu na vya kisasa sana nchini Tanzania, na vile vile tukutarajia kuliweka jina la Tanzania katika ramani ya habari ya vyombo vizuri na bora sana nchini hapa na vile vile pote barani Afrika na penginepo duniani ikiwa hapa na budi. Nimalizie kwa kusema asanteni sana kwa kweli. Kuja kwenu kumetufariji sana. Si kawaida ya kuweza kutoa machozi unapokuwa unaona umma wa watu uliokufa, lakini mimi nilipoona mara ya kwanza nimeweza kulengwa lengwa na machozi. Lakini lote hiyo ni dalili ya wazi ya mapenzi kwa wenzetu hawa ambao wamelala hivi sasa.